Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru wewe binafsi kwa kuniruhusu kuchangia katika hotuba hii ya bajeti ya wizara yetu ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, lakini nitoe dukuduku langu kwamba kama tunavyosema kila mwaka baraza hili limekuwa likifanyiwa ndivyo sivyo, kwamba ile kanuni ya 15.
Mheshimiwa, naomba uende kwenye mchango. Ninachokifanya ni kwa mujibu wa kanuni ya 6(6). Naomba uisome kanuni ya 6(6).
Mheshimiwa Spika,
Imempa madaraka na mamlaka Spika kufanya hichi ninachokifanya. Mheshimiwa, naomba uchangie bila kuelekea huko.
Mheshimiwa Spika, ni sehemu ya mchango wangu. Hiyo ni sehemu ya mchango wangu, na ile 6(6) ni pale ambapo kanuni hazisemi chochote. Mheshimiwa Spika, kama ningepewa fursa,
Mheshimiwa, Mheshimiwa, usibishane na kiti tafadhali.
sibishani, naomba nichangie sasa. Mheshimiwa Spika, ningepewa muda wa kutosha ningechangia haya yafuatayo. Kwanza, Mheshimiwa Spika, bila kujali muda, nazuia fungu PP 0103 ambalo linahusiana na programu ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA. Nazuia fungu PP 0104 linalohusiana na uendeshaji na uratibu wa wizara. Pia nazuia fungu PP 0101 linalohusiana na programu ya usafirishaji. Sababu zake za kuzuia nitazitaja wakati wa kuzuia mafungu kwa sababu ya muda. Mheshimiwa Spika, mimi nianze mchango wangu kwa kukumbushia lile tulilochangia mwaka jana kuhusiana na barabara ya Mwanyanya Dole wastani wa kilomita 6 ambayo bado ahadi zake zimekuwa nyingi huko nyuma na sasa hivi imesahauliwa. Mheshimiwa Spika, ningezungumzia pia dhahma iliyoko Kandwi katika jimbo la Chaani la wananchi wanyonge wanaonyang'anywa ardhi yao na kuchimbwa kifusi na mawe bila kuangaliwa uwezekano wa kupewa fidia hata tathmini. Pia Mheshimiwa Spika, ningezungumza suala la Meko ambalo uzoefu wao tungetarajia ilikuwa sababu ya wao kupewa miradi mingi Zanzibar kwa sababu wana uzoefu, lakini matendo yao na yanayoonekana katika utekelezaji wa miradi yao inatufanya sote tulisemee kampuni hii kusema kwamba, na mimi kama walivyozungumza wenzangu, nakosa imani na hii kampuni katika utekelezaji wa majukumu yao. Mheshimiwa Spika, pia ningezungumzia kuhusiana na kuifungua Pemba kiuchumi kama ambavyo Mheshimiwa Rais anakusudia, lakini ile ahadi ya kuifungua bandari ya Mkoani kuiongezea kima cha chini, tunaambiwa mradi umeisha, lakini hakuna kilichotokezea. Mwenzangu pale jana alisema Pemba peremba, ukienda na kanzu utarudi na kilemba, inaendelea kubaki hiyo hiyo, na nadhani ndiyo kinachoendelea sasa hivi. Mheshimiwa Spika, pia ningezungumzia kuhusiana na teknolojia iliyotumika katika meli yetu ya Mapinduzi tu ambayo haiendani na uwezo wa wafanyakazi wetu. Ningeuliza pia serikali katika hili tumejipangaje kwamba itakapotengenezwa hiyo meli sasa hivi kwa bilioni zisizopungua 8, tumejipangaje katika utaalamu wa wafanyakazi wetu ambayo imekuwa sababu kubwa ya uharibifu wa meli hiyo. Mheshimiwa Spika, pia ningezungumzia ile practice ya kimataifa kwamba ukiwa na international airport kama Zanzibar Airport unatakiwa pia uwe na viwanja vya dharura ambavyo sisi kama serikali sijui tumejipangaje katika jambo hilo. Pia Mheshimiwa Spika, ningekuwa na muda wa kutosha ningezungumzia suala linalohusiana na ile taasisi tuliyoizindua karibuni ambayo Mheshimiwa Rais tarehe 20 Aprili aliizindua inayohusiana na wataalamu wa wabunifu pamoja wahandisi pamoja na wakadiriaji wa majengo, kama ambavyo wenzetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wamekuwa kwa kiasi cha karibu wakiitunza taasisi zinazohusiana na wataalamu hawa. Sijui serikali yetu ina mpango gani katika kuitunza taasisi hii kifedha na kiutaalamu. Lakini Mheshimiwa Spika, pia ningezungumzia ule mradi ambao ni wa Tanzania nzima unaoitwa Digital Tanzania Project ambayo Zanzibar haijaonekana popote katika mradi huu. Kuna nafasi za mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu, lakini hatujasikia chochote kwa Zanzibar. Lakini Mheshimiwa Spika, pia ningezungumzia kuhusiana na kile chuo ambacho Mama Samia alikipitisha kwamba kianzishwe chuo cha ujenzi wa masuala ya TEHAMA ambayo ni ya ujuzi wa hali ya juu.
Tanzania kwa ujumla, lakini Zanzibar hatujasikia tumefanya nini na tumefaidika vipi katika chuo kile. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, ningezungumzia kuhusiana na ujenzi wa barabara mbili zilizoko katika jimbo la Pandani za vijijini ambazo ni mwaka wa tatu sasa, kila ukikaribia wakati wa bajeti wizara inaenda inang'oa miti ya wananchi, baadaye inabaki kama ilivyo. Na mwaka huu pia tumepewa ahadi kwamba itatekelezwa sambamba na barabara ya Kiungoni Tovuni, barabara ya pembeni Pandani, zote zimekaa, miti imeng'olewa, wananchi wamekosa mazao yao kwa ahadi ya kwamba barabara zitatengenezwa, lakini hadi sasa hivi hazijafikia chochote. Mheshimiwa Spika, ningesema hayo kama ungenipa muda, lakini ya mafungu nitakuja kuzungumza wakati wa kuzuia mafungu kwa sababu ya ahadi ya dakika 5 ambazo umenipa na zimekamilika. Asante.
Asante.